Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, matumaini yangu utakuwa ni mzima na mwenye afya tele kama jinsi ambavyo unaona mimi hapa Diego kutoka Mpenja TV nazungumza michezo kama ilivyo ada yetu, utakuwa mzima pia. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Leo nazungumza na Lucas Almeida Kikoti. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lazima utakuwa unamfahamu mmoja ya vijana wenye talanta nzuri sana mpira wa miguu akihudumu eneo la katikati. Kizungu anamuita midfielder, kwa Kiswahili tunasema kiungo. Nazungumza naye hapa. Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania usiokuwa na longolongo yote ile. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa bahari. Tuko na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tuzungumze na Luka. Bana kaka, vipi hali?
Salama kabisa.
Uzima?
Mzima.
Bana Lucas, wakati niko jukwani pale nimekutafuta sana kwenye kikosi wakati mnafanya mazoezi mnakimbia. Sikujua kama umepunguza nywele shekhe. Ili wazo lilitoka wapi kwanza?
Hamna, nilinyoa tu kawaida. Napendaga tu kukata nywele.
Ah, okay. Zile nyingi nyingi kama kiduku hivi umechoka?
Nilizitoa.
Sawa. Lucas, kutokana na uwezo wako wa kucheza mpira, wanamichezo walikutunuku jina la Mtakatifu wa Kusini. Uliwahi kulipokea hili jina?
Nilipokea kwa sababu watu ndo walinipatia, kwa hiyo nikalipokea.
Okay. Sawa. Lucas, msimu huu performance yako uwanjani haijakuwa nzuri sana. Nataka tuliweke sawa hili kwa wanamichezo mbalimbali pia utuambie kwa mchezo ambao umecheza na takriban goli moja tu mpaka sasa ukitofautisha na misimu ambayo ilipita nyuma. Msimu huu nini hasa imekuwa tatizo kwako Lucas?
Nafikiri ni msimu tu, msimu umekuwa mgumu, ila naamini nitafanya mazoezi na nitapandisha kiwango pale ambapo kilikuwepo.
Okay. Lakini uwezo stahimili bado upo.
Uwezo upo, nafikiri tu hivyo, muda tu, time itakuja, itakuwa muda mzuri utakuja.
Okay. Sawa. Moja ya majina ambayo yalikuwa yanaimbwa sana Tanzania kunako ligi kuu Lucas Kikoti lilikuwepo, au kwa wachezaji ambao wanahudumu kwenye ligi kuu Tanzania bara hasa eneo la kati. Wakati ambapo jina limekuwa kubwa, nataka kupata uzoefu wako. Lucas, ulikuwa unajisikiaje kusikia wana michezo wanaimba Lucas Kikoti, Lucas Kikoti, Lucas Kikoti?
Nilikuwa najisikia faraja kubwa kwa sababu nilikuwa nacheza, kwa nikawa naona watu wanaona umuhimu wangu, wanaona kazi yangu, kwa hiyo nikawa nafurahi zaidi.
Kuna ndoto za siku moja kutoka kusini kuja Dar es Salaam?
Ndoto zipo, chochote kinawezekana kwa
Mbona umetabasamu?
sababu tunatafuta, kwa hiyo chochote kinawezekana kutokea.
Okay, sawa. Kutoka kusini kwenda nje ya nchi?
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kwa sababu zinakujaga kama hizo hela zinakuaga saa nyingine ngumu.
Okay. Sawa. Nataka tupige story hapa. Kwa wanamichezo wengi hasa mpira wa miguu, ukitoa mpira na ucheza kuna vitu ambavyo wanakuwa wanaweza kuvifanya nje ya mpira. Nataka leo tuambie kitu ambacho wengi tulikuwa hatufahamu. Nje ya mpira wa miguu Lucas unaweza kufanya nini?
Mimi nje ya mpira labda ni mkulima tu hivi nyumbani, mashamba mashamba sana.
Ah, okay.
Nakuwa na busy sana kwenye kilimo kilimo.
Kwa jembe imelala.
Jembe imelala.
Mimi nikajua labda unajua kuimba, unacheza.
Siwezi kuimba.
Kabisa.
Siwezi.
Ah, bwana Luka.
Siwezi kabisa.
Sasa mimi nakupa nafasi, naomba nitajie wasanii wawili unaowakubali Tanzania.
Wasanii bali Harmonize na Diamond.
Okay, sawa. Naomba nyimbo moja ya Harmonize. Kuna moja ulikuwa unataka kumtaja?
Nakubali wote, Harmonize na Diamond wote kwa pamoja nakubali.
Sawa, naomba nyimbo moja ya Harmonize.
Ameloa.
Sasa hiyo kidogo tuendelee.
Ndio hiyo hapo, ameloa.
Tunaimba ameloa.
Ameloa, ameloa.
Amenyeshewa na mvua.
Amenyeshewa na mvua.
Ameloa.
Ameloa.
Ya Diamond.
Diamond.
Zuena hii ya juzi huijui?
Zuena hii ya size.
Twende nayo.
Na yenyewe kali sana ile.
Haujaikariri?
Sijaikalili.
Okay. Sawa, kwenye upande wa mziki umemtaja Diamond Platnumz na Harmonize. Nataka turejee kwenye upande wa mpira wa miguu. Lucas, wakati unakaa unafikiria kuhusu wachezaji ambao ushakucheza nao ligi kuu Tanzania bara, nataka kufahamu ni mchezaji gani ambaye ukimuona anacheza unasema huyu kipaji chake ni kubwa sana, mimi namkubali. Tuanze kwanza na wazawa.
Kwa Tanzania labda kwa kina Faisal, uwezo wake mkubwa.
Feitoto.
Feitoto.
Okay. Mwingine?
Fei, kuna kina Misi Nyenye, nipo nao pale wachezaji wenzangu.
Yes, yeah. Sawa sawa.
Kitendo cha Feitoto kuwa na mgogoro na timu yake ama kwa vyote ambavyo ulivisikia vimetokea, kuna namna moja au nyingine wewe kilikuhuzunisha sana au ulishawahi kuwasiliana na Feisal ukawahi kumshauri?
Hamna, sijawahi kuwasiliana naye, lakini tunakuwa tu tunaona, kwa hiyo unajifunza labda unajua labda mpira unataka ufuate sheria au kwamba mpira labda wachezaji wa kibongo tunashindwa kupushiwa au tunashindwa vile, unajifunza vitu mbalimbali.
Okay. Okay. Sawa. Wachezaji wa nje ambao ukiwaangalia ligi kuu wanakuvutia sana.
Nje kina Chama, kulikuwa kina Niyonzima,
Okay. Au wawili tu.
Wapo wengi, wapo wengi.
Basi naomba nitajie watano.
Wa nje.
Yeah.
Kuna kina Chama hapa tupo na nje wengine kina Blanja, wageni na wenyewe wanacheza kiungo.
Okay.
Kwa hiyo wote wanatuvutia.
Sawa. Unashabikia timu gani?
Wapi Ulaya?
Ulaya.
Ulaya Chelsea.
Ah, Chelsea. Hata mimi Chelsea, Sheikh.
Chelsea Ulaya.
Na hapa ndani?
Hapa nipo Namungo.
Umenikataa Sheikh, umenikataa.
Hamna. Hapa nipo Namungo.
Sawa. Nje Chelsea.
Nje Chelsea.
Okay. Na unaifuatilia sana.
Naifuatilia sana.
Mchezaji gani wa Chelsea unamkubali?
Pale Kovacic.
Midfielder ile namba 8. Alafu kweli namba 8 tutazungumza ile, tuendelee.
Kovacic ndio nakubali. Mbele pale kina Monti labda. Monti Pulisic.
Okay. Sawa. Unavaa jezi namba 8 mgongoni Lucas. Nataka kufahamu, unafahamu ukubwa wa jezi namba 8 kwenye mpira wa miguu duniani?
Jezi kubwa nafahamu.
Sawa. Naomba nitajie mchezaji mmoja ambaye ukisikia jezi namba 8 duniani huwezi kumsahau.
Andre Iniesta.
Dunia yote imekwamia hapo. Sawa. Lucas, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nikutakie kila lenye heri kuelekea michezo ya ligi kuu inayofuata.
Sasa nashukuru sana nyie, nashukuru, asante sana.
Sawa, una matumaini siku moja kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Ni ndoto ambazo nakuaga nazo kila msimu unavyoanza, lakini zinakuwa hazitimii kila msimu, ila naamini kuna msimu itakuja kutimia.
Ukiwa hapa hapa Southern Killer ama ukiwa kwenye timu nyingine?
Sehemu yote nitakayokuwepo mimi chochote kinaweza tukafanikisha.
Sawa, Lucas, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Huyo ni Lucas Almeida Kikoti. Tumefanya mahojiano hapa na mchezaji huyo. Ilikuwa ni mahojiano fulani hivi ya kirafiki sana. Kubwa ilikuwa ni kumfahamu yeye mwenyewe, vitu anavyopenda, pia tumefahamu kile ambacho kinamkwamisha msimu huu, na amekiri kwamba ni msimu tu. Tunafahamu kwenye mpira wa miguu grafu za wachezaji huwa zinapanda na kushuka. Ya Lucas msimu huu ni kama imeshuka, lakini msimu uliopita nyuma wote tutakuwa mashahidi, tunamfahamu Lucas Almeida Kikoti, uwezo wake uwanjani alivyokuwa anacheza. Ni mmoja wa vijana waliobarikiwa talanta kubwa sana ya mpira wa miguu kwa ardhi ya Tanzania. Ni midfielder, jezi namba 8 mgongoni, Kiswahili tunasema ni kiungo. Tumemsikia Lucas hapa, bila shaka tutakuwa umefurahi na kujifunza vingi kumhusu yeye. Ni nadra sana kumuona huyu akiongea, na kama ulivyomsikia pia sio muongeaji sana, lakini tumepata hichi ambacho tumepata. Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau tuko na Johnson Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Njoo Kariakoo 2020, sehemu ambayo unapata viatu vikali kama ambavyo mimi navaga na mpiga picha wangu Albert Mringo huwa anavaga hivyo. Kwa heri, wakati mwingine tena. Bye.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia.
na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!